Kila mtu anapookoka anakuwa anauelewa fulani hivi wa wokovu, ndio maana anaokoka, au kuna tafsiri fulani ya wokovu ndani yake, ndio maana anaokoka. Sasa ile tafsiri huwa ni kila mtu ana tafsiri yake. Mwingine ameokoka tu amezichoka dhambi, anaona niokoke. Mwingine ameokoka anasema nataka niingie mbinguni, niende mbinguni, anaokoka. Sawa. Kwa hiyo kila mtu unakuta anaokoka kwa picha yake fulani hivi. Kuna picha fulani hivi ndio inamfanya aokoke au aone thamani ya wokovu au atake kuokoka. Kila mtu huwa ana picha yake fulani, au huwa kuna namna anauelewa wokovu fulani, kwa namna fulani hivi anaelewa wokovu. Kwa hiyo unakuta kila mtu ameuelewa wokovu kama alivyoelewa yeye, kwa hiyo anaokoka. Ndio maana kuna watu sio kwamba hawapendi kuokoka, wanapenda kuokoka, lakini kwa jinsi anavyouelewa wokovu hataki. Kuna mwingine anaamini akiokoka kuna baadhi ya mavazi hatakiwi kuvaa. Hatakiwi kuvaa t-shirt, hatakiwi kuvaa jinsi, hatakiwi kuvaa raba. Ndivyo anavyoamini yeye. Kwa hiyo hataki kuokoka kwamba sasa nikiokoka itabidi ndo niwe ninavaa tai, itabidi ndo niwe ninavaa suti. Unaona? Kwa hiyo hataki kwa sababu ya huo uelewa wa wokovu alionao yeye. Kuna mwingine anasema nikiokoka sasa kuna mahali sitaenda, sitakutana na wenzangu tukala kitimoto kule. Yaani ukishaokoka ni wewe na mchungaji, wewe kanisani, wewe hivyo. Kwa hiyo hataki kuokoka. Ndio picha alionao au ndio uelewa alionao wa wokovu. Kwa hiyo kuna namna kila mmoja ana uelewa wake wa wokovu. Kwa hiyo anapookoka anaokoka kulingana na ule uelewa wake. Ndio hiyo sasa mnaweza mkakutana walokole wa Mwanza, walokole wa Dar es Salaam na walokole wa Dodoma. Mkakutana mko tofauti, wote walokole, lakini hiyo imani ya kila mmoja kwenye wokovu iko tofauti. Haleluya. Au ukakutana na walokole wa Amerika, wa Marekani, walokole wa nchi za Ulaya, ukakutana naye wa kike amevaa kimini fulani hicho, ukachanganyikiwa wewe wa mlokole wa huku, ukakutana nguo alizozivaa huyo mlokole wa huko, ameokoka na yeye, mbinguni ni haki yake kabisa na ameokoka, lakini ukakutana naye alivyovaa, alivyo, hadi ukaona jamani, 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 nikimbilie wapi? Ardhi ipasuke niingie. Kwa nini? Kwa sababu yule ameokoka kwa mafundisho aliyopewa na kwa namna alivyouelewa wokovu, na ndivyo anavyoishi. Na huyu huku hivyo hivyo, na wale kule hivyo hivyo, na wale kule hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wakikutana pamoja, kila mmoja anauamini wokovu wake kwamba ndo ameokoka yeye. Kwa hiyo wengine hao hawajaokoka. Au wakikutana kwenye ibada moja, kila mmoja ana namna yake, lakini wokovu ni ule ule, Yesu ni yule yule. Tofauti ni kwamba jinsi alivyouelewa wokovu ndio shida ilipo. Ndio maana mkikutana walokole wote, mnaweza mkaona ni walokole wote, lakini kuna vitu hamuendani, lakini kuna vitu hamshabihiani kabisa, lakini kuna mahali mnaachana, lakini wote ni walokole. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13 anasema hivi. Twende sasa hapa tukaone nini maana ya wokovu. Kwa sababu walokole wa leo ukiwauliza wokovu ni nini, kila mtu atakupa tafsiri yake anavyojua mwenyewe. Huko mchungaji wetu alituambiaga, mtumishi wetu alituambia. Ukimuuliza wokovu ni nini, kwa sababu kila mtu ni ana picha yake na namna yake na uelewa wake wa wokovu. Kwa hiyo majibu yakawa mengi mengi sana. Kwa hiyo usipate jibu moja kwamba wokovu ni hii. Kila mmoja anasema wokovu ni kwenda mbinguni. Ndivyo alivyoamini na ndiye ameokoka ili aende mbinguni. Wokovu ni kuacha dhambi. Ndivyo alivyoamini. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa na dhambi nyingi, akaona niokoke niziache dhambi. Haleluya. Sasa Biblia inasema hivi, Wakolosai 1:13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alituokoa wapi? Katika nguvu za giza. Maana yake unaweza ukaenda kumuokoa punda wako kwa sababu ametumbukia kwenye shimo. Kule kumtoa kwenye shimo na kumleta katika hali nyingine ni kumuokoa, lakini umemuokoa kutoka kwenye nini? Kwenye shimo. Kwa hiyo cha kwanza, mtu anapookoka kuna mahali anatolewa. Ndio maana alituokoa katika nguvu za giza. Alituokoa, alitukuta mahali ambako sio salama. Kwa hiyo ilibidi atuokoe tutoke kule ambako sio salama.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuokoka sio kwenda mbinguni. Kuokoka ni kutolewa mahali pasipo salama na kuletwa mahali palipo salama. Alituokoa katika nguvu za giza. Haleluya. Kwa sababu tulipozungukwa na nguvu za giza, tuliishi maisha ya nguvu za giza, tuliishi maisha ya mateso, tuliishi maisha ya utumwa, tuliishi maisha ya shida, tuliishi maisha ya kukandamizwa, kutumikishwa na manguvu ya giza. Tulikula tusichokitaka tule, tulikula tunachokipata. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunatumikishwa, tunakandamizwa. Kwa hiyo kama alituokoa, maana yake tulikuwa mahali pasipo salama. Sasa bii yake anasema akatuhamisha. Alipotuokoa akatuhamisha, tukahama. Kwa hiyo kuokoka ni kuhama kutoka mahali fulani na kuingia mahali fulani. Anasema akatuhamisha, alafu akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kuokoka ni kuhama. Unahama kutoka eneo fulani na unahamishiwa eneo fulani. Sasa kama unahamishwa, maana yake pale pa kwanza sio mahali salama. Ndio maana uliishi maisha ambayo sio ya kwako. Ndio maana uliishi maisha ambayo sio salama, kwa sababu ulikaa mahali ambako sio salama. Sasa kama alikukomboa pale au alikuokoa pale akakuhamisha, hawezi Yesu akakuokoa asikuhamishe. Labda wewe uokolewe alafu ukatae kuhamishwa, uendelee kukaa kwenye mazingira yale yale, uwe vile vile, ili watu waone wokovu hauna thamani, wokovu hauna maana. Maana kama umeokolewa alafu unaishi maisha yale yale, nini maana ya wokovu? Thamani ya wokovu iko wapi? Kama na wewe umeokoka katikati yetu, bado unaishi maisha kama tunayoishi sisi, bado unakosa chakula kama tunavyokosa sisi, bado unakosa amani kama tunavyokosa sisi, bado unalia kama tunavyolia sisi, bado huoni tumaini kama ambavyo sisi hatulioni tumaini, bado unaomba chumvi kama sisi tunavyoomba chumvi. Kwa hiyo sasa, wokovu wa kazi gani? Wokovu maana yake nini? Thamani ya wokovu iko wapi? Kwa sababu gani? Umeokoka lakini hujahamishwa. Wakati kuokoka ni kuhamishwa, haujahama. Mtu yeyote aliyeokoka alafu akakubali kuhamishwa, sikiliza, baada ya muda mchache tu utaanza kuona mabadiliko. Haishi tena maisha ya kule, anaishi maisha ya huku. Kwa hiyo kwa sababu anaishi maisha ya huku, lazima mkikutana naye mtaona mabadiliko. Mabadiliko ya kimaisha, muonekano wake, kuongea kwake, kuamini kwake na kuishi kwake. Lazima kutakuwa na mabadiliko. Haiwezekani Mungu akakutoa sehemu kame akakupeleka sehemu yenye neema alafu ukaishi maisha ya watu ambao wanaishi sehemu kame. Haiwezekani. Haiwezekani. Sehemu kame, mvua hazinyeshi, chakula hakuna, kula kwa shida, kula kwa tabu, miili yao inadhoofika kwa sababu hawapati chakula wanachostahili, hawapati chakula cha kurutubisha miili. Sasa kama Mungu amekutoa kule, amekupeleka eneo lenye neema ya chakula, neema ya kila kitu, lazima kutakuwa na mabadiliko na kutakuwa na tofauti kati ya kwako uliookolewa na unaishi maisha ya neema na wale ambao wanaishi kwenye ukame. Lazima wakikutana na wewe watakutana na mtu mpya. Ushawahi kuona mtu ana miaka 10 kwenye wokovu, hakuna mabadiliko yoyote? Mtu ana miaka 20 kwenye wokovu, hakuna mabadiliko yoyote. Alafu ukamwambia jirani yako ambaye hajaokoka okoka. Ushawahi kuona? Sawa, huyo aliyeokoka ndio anayeomba chumvi sana, alafu anaenda kuwaomba chumvi ambao hawajaokoka, alafu ndo atawaambia waokoke, wakaokoka. Kama wokovu wewe haujakusaidia, unanidumbukizaje mimi kwenye wokovu ambao wewe mwenyewe haukusaidii chochote? Tulijua chumvi tutakuwa tunaomba kwako. Tulijua wewe umeokoka utakuwa tumaini letu, utakuwa msaada wetu. Tukikosa chakula utatupa chakula, tukikosa chumvi utatupa chumvi, tukikosa mavazi utatupa mavazi, kwa sababu wewe umeokoka, kwa sababu wewe una neema ya Mungu, kwa sababu wewe umehamishwa. Hauishi maisha yetu, unaishi maisha mengine tofauti na ya kwetu. Kwa hiyo watu wanatazamia mtu akiokoka lazima awe wa tofauti, lazima awe wa pekee. Sasa ndio unakuta mlokole ameokoka anaishi maisha wanaoishi watu wa hovyo.
Mchoyo kama watu ambao hawajaokoka. Analia kama wanavyolia watu ambao hawajaokoka. Shida iko wapi? Ameokoka lakini hajahamishwa. Na inawezekana Mungu amefanya jitihada za kumuhamisha, kakataa. Mungu anatoa choice, chaguo kwa mtu. Ndio maana akawaambia wana wa Israeli, nimeweka njia mbele zenu njia mbili, njia ya mauti, njia ya uzima. Akasema chagua. Kuchagua ni wewe. Mungu hawezi akakuforce. Yeye anachofanya anakufundisha kwamba mbele yako kuna njia mbili, njia ya mauti na njia ya uzima. Anakufundisha madhara ya kutembea kwenye njia ya mauti na anakufundisha faida ya kutembea kwenye njia ya uzima, alafu wewe uchague. Kwa hiyo kama umeokoka haujahamishwa, kama umeokoka unaishi maisha ya hovyo, unaishi maisha yale yale ya kukataliwa, ya kudharauliwa, ya kupuuzwa, ya kuonekana si kitu, haujahamishwa. Ungehamishwa watu wangeona mabadiliko kwenye maisha yako, watu wangependa huo wokovu. Kuna wengine wangekwambia natamani na mimi niokoke niwe kama wewe, natamani na mimi niokoke, hiyo neema iwe juu yangu. Kwa nini? Kwa sababu ya mabadiliko wanayoyaona juu yako. Sasa tumezungukwa na walokole ambao hawanaga mabadiliko, tena wao ndo wanapiga ngolo kuliko hata ambao hawajaokoka. Yaani wana matatizo mengi kuliko ambao hawajaokoka. Alafu mnakutana sasa walokole wote mmepigika, yani mmepigwa, mmepigika na mmepinda, sawa? Mnachokuja sasa kushauriana. Sema ukiokoka we, kuokoka ni vita, ni vita kuokoka shetani. Ukishaokoka ndo shetani anakuja kufanya vita sana. Yaani kwa farijianeni ninyi kwa ninyi, haina shida. Tumepewa mamlaka ambayo shetani hana. Sikiliza, Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani, wala hapana cha kutudhuru. Wokovu ambao hauwezi kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani, achana nao huo wokovu. Wokovu ambao haujawahi kutengeneza heshima kwenye maisha yako, achana nao huo wokovu. Wokovu ambao haujawahi kukuletea hela, achana nao huo wokovu. Wokovu ambao haujawahi kuleta baraka kwenye maisha yako, achana nao huo wokovu. Wokovu ambao haujawahi kukuletea kicheko, achana na huo wokovu. Mungu akupe wokovu mpya. Mungu akupe wokovu halisi. Mungu akuhamishe, akuingize katika ufalme wa mwana wa pendo lake, uanze kuneemeka na mazingira ya ufalme. Kwa sababu gani? Ukishaingizwa kwenye ufalme unakuwa mfalme. Sijui kama ni umenielewa. Ukishaingizwa kwenye ufalme unakuwa mfalme. Ukiingizwa kwenye mapepo unakuwa pepo. Sasa kama alikuokoa akakuingiza katika ufalme, maana yake uwe mfalme, usiwe mtu wa kawaida. Maana yake ni wewe tu kuchuchumilia na kutaka Mungu akutengeneze, akukarabati. Kwa nini wokovu unapoteza thamani kwenye maisha ya watu? Kwa nini watu hawaoni matunda ya huo wokovu? Kuokoka ni nini? Ni kuhamishwa. Haiwezekani ukawa umetolewa kwenye jumba fulani la mateso, la shida, la matatizo, la dhiki, umeingizwa kwenye nyumba yenye neema, yenye neema, usibadilike. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima mabadiliko yataonekana kwako. Lazima watu wataona mabadiliko. Mabadiliko kuongea kwako, kuwaza kwako, kufikiri kwako, akili yako itakuwa na mabadiliko, imani yako itakuwa na mabadiliko. Utakutana na watu ambao mlikuwa mnaabudu pamoja, mnasali pamoja, wataona mabadiliko makubwa sana. Wataona kuna imani uko nayo ambao hawana wao, wataona kuna nguvu uko nayo ya kiimani ambao wao hawana, wataona kuna neno uko nalo la matumaini linalokutia nguvu, linalokupa moyo ambao wao hawana. Wataona mabadiliko. Ndio kazi ya wokovu. Alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha. Kwa nini alituhamisha? Tusiishi maisha yale yale, tusiwe vile vile, tuwe tofauti. Angetuokoa na kutuacha kule kule, maana yake tusingeweza kuwa watu wa tofauti. Haleluya. Kama alituhamisha, maana yake tusiishi kama tulivyokuwa tunaishi, tuishi maisha mengine, tuishi maisha ya tofauti, tuishi maisha ya kipekee. Watu wakikutana na wewe baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu, wakutane na mtu wa tofauti, wa pekee, alafu wakuulize nini kimetokea. Sema, kwani kazi ya wokovu ni nini?
Kazi ya wokovu ni kumuhamisha mtu asiishi maisha yale yale, asiwe vile vile, asiendelee kulia, afurahie maisha. Kwa nini? Alituokoa katika nguvu za giza, alikotupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake, tukaneemeke, ufalme ukatuneemeshe, mazingira ya kifalme yakatuneemeshe. Tofauti ya mtu anaoishi katika ufalme na mtu anaishi kwenye nguvu za giza ipo. Haleluya. Akili ya huyu na ya yule ni akili mbili tofauti. Mawazo ya huyu na ya yule ni mawazo mawili tofauti. Anavyoishi huyu na yule ni maisha mawili tofauti. Yule akili yake itaanza kuishi kwa mapana na marefu. Fikra zake zitakuwa za mapana na marefu. Kwa nini? Yeye ni mfalme. Kama ni mfalme, maana yake ni mtu ambaye anaangalia kula kwake na kula kwa watu. Hakuna rais ambaye hashughulikii kula na kuishi kwa wananchi wake. Hayupo. Wakati wewe unafikiria chakula chako mwenyewe, yeye anafikiria chakula cha nchi. Haleluya. Hivi ikitokea crisis yoyote ile, hivi tuna chakula ambao tunaweza tukailisha nchi ikala mwaka mzima. Ndicho anachowaza. Yule kule ambaye yuko Misri bado anawaza Farao amesema kesho ni matofali 8,000. Asubuhi asubuhi tuwe tumeshafyatua. Sawa? Na tofauti ya mawazo. Yule anawaza namna gani afanye ailishe nchi. Yule anawaza hey, Farao amesema kesho matofali 8,000. Kwa hiyo hapa usingizi kama unakuja kama hauji hivi, anapiga hesabu, yani aanze saa ngapi kufika saa 2 awe 8,000 tayari. Yesu asifiwe. Kuna wokovu ambao ndani yake una mafundisho ya mashetani. Yesu amesema kuna mafundisho ya mashetani. Yesu amesema kuna mpinga Kristo. Mpinga Kristo akai nje ya kanisa, anakaa ndani ya kanisa, anapinga humo ndani. Ni mtu ambaye amevaa ngozi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu. Sawa, ana sura ya utaua, sura ya ulokole kabisa, na wana vyeo makanisani kabisa, lakini ndio mpinga Kristo. Yumo humo ndani kwa ajili ya kumpinga Kristo. Mpinga Kristo akai nje. Akikaa nje atampingaje Kristo? Mafundisho ya mashetani yako wapi? Kanisani. Kwa wale wale wapendwa, watu tunaosema tumeokoka, tunapokea mafundisho ya mashetani mle mle. Sikiliza, wokovu ambao sio halisi unamdumaza mtu. Sikiliza, hawakunyang'anyi wokovu wako, wanakubadilishia mfumo wa wokovu. Matatizo unaona ni jambo la kawaida. Kukataliwa unaona ni jambo la kawaida. Umasikini unaona ni jambo la kawaida. Kuna vitu unaanza kuviona ni vya kawaida ambavyo kimsingi kwa wokovu halisi sio vya kawaida. Kwa wokovu halisi sio vya kawaida, lakini wewe unafundishwa viwe vya kawaida. Vilio viwe vya kawaida. Sema yani ukishaokoka Bwana, yani ukishaokoka ufutege tu machozi, wewe unaendelea. Futa tu machozi, endelea na Bwana. Ukisoma Biblia, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hapana kitakachowadhuru. Wokovu ambao hauwezi kukuletea pesa, hauwezi kukufungulia malango ya pesa, achana nao. Jamani, wokovu maana yake nini sasa? Mungu akupe imani ambayo inaweza ikazileta pesa kutoka mbali. Hivyo ilivyoandikwa, nami nitawapa hazina za mahali pasiri. Miaka 10 hujapewa kwenye wokovu, miaka 20 kwenye wokovu hujapewa. Unalisoma neno unaliona ni la kwenye Biblia, sio Mungu ni anasema na wewe. Unalisoma neno unaliona ni la wana wa Israeli, sio la kwako. Yaani hapa Mungu aliwaambia wana wa Israeli, ndio shetani anataka sana. Ukisoma Biblia uwe unajua ni wana wa Israeli waliambiwa, ni zilipendwa. Haleluya. Haleluya. Yaani Mungu aliwaongoza Israeli, aliwaongoza kweli kweli. Ndio shetani anavyotaka. Usione Mungu anakuongoza kupitia lile neno, uone ni Mungu aliwaongoza. Hebu sema ali.
Aliwaongoza wana wa Israeli zilipendwa. Sikiliza, mafundisho ya mashetani kazi yake ni kupinga wokovu. Watu waliookoka wakae kwenye wokovu, lakini uwe wokovu bandia, usiwe wokovu ambao unaweza ukaleta mabadiliko kama anavyosema alituhamisha. Uwe ni wokovu ambao hauwezi kukuhamisha, hauwezi kuihamisha akili yako ikawa akili ya tofauti na ya pekee. Hauwezi ukahamisha mawazo yako yakawa mawazo ya tofauti na ya pekee. Haiwezi kuhamisha imani yako ikatoka imani ukaenda imani. Hawezi kuhamisha wokovu wako ukawa na nguvu za kimungu zisizo za kawaida. Uwe vile vile. Ndicho anachokitaka shetani. Na ndio wokovu watu wengi wako nao. Umeokoka, umevaa koti alieleweki hata rangi gani. Yaani limepauka. Yaani limepauka, unajua limepauka. Si ndio makoti yetu jamani walokole sie? Ha? Umeokoka, umegonga wigi fulani hivi, yani watu wanakusalimia kwa mbali, maana harufu hiyo wigi inayoachilia hapo. Sema haleluya. Ah, tutaonana. Unaenda kwenye maombi, basi tutaonana. Haleluya. Haleluya. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Kuokoka ni kuhamishwa kutoka wapi? Huko uliko na kuingia huku. Haleluya. Tunahama kinini? Tunahama kwenye kila kitu. Akili inahama, mawazo yanahama, fikra zinahama, elimu inahama, moyo unahama, miguu inahama, filigisi, maini, bandama, kila kitu kinahama. Kuna mahali kinahamia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu alipowaokoa wana wa Israeli kwa mkono wa Musa, aliwatoa Misri akawapeleka Kanaani. Maisha waliokuwa wanaishi Kanaani na maisha waliokuwa wanaishi Misri ni maisha mawili tofauti. Kule walikuwa watawala wao, waliishi maisha ya neema, walipelekwa kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali, chakula cha kumwaga. Walitolewa kwenye nchi yenye mizigo na misiba na vilio, kukandamizwa na kuonewa kusiko kwa kawaida. Ndio maana ya wokovu. Unatoka Misri unapelekwa Kanaani. Yaani siku Misri wakikutembelea Kanaani au wakikutana na wewe Kanaani watashangaa. Sema ni wewe, sema ule mwili ulikuwa kwa matatizo, si mlikuwa mnatubebesha mizigo. Tunawaza kufyatua tu matofali. Ukija huku lazima mwili uwe na neema. Haleluya. Hatuamki tena saa 10 na ngapi zile? Saa 11 kama tulivyokuwa tunaamka Misri. Saa 11 kengele ishapigwa, ulijifunika bado hujajifunua mjeledi wa. Huku sio. Huku ni wewe unaamua uamke saa ngapi ukafanye shughuli zako. Haleluya. Kuna wokovu wa kuachana nao. Na ukishaachana na huo wokovu, ninakupa miezi 3 tu. Sawa? Kuna watu wataanza kukushuhudia mabadiliko yako. Inawezekana wewe hautayaona, ila kuna watakao yaona. Haleluya. Musa alipotoka mlimani alikuwa haoni kinachoendelea kwenye sura yake, lakini wenzake ndio walikuwa wanaona. Wakamwambia, Shehe, tunashindwa kukuangalia. Nini? Sema yani uso wako sio wa kawaida. Ikabidi akachukue kitambaa ajifunge. Wapi panaleta shida zaidi? Wakasema hapa. Ajifunge. Ajifunge. Yeye Musa mwenyewe kaporomoka kule, anajiona wa kawaida. Utukufu alioshuka nao yeye hauoni, wenzake wanauona. Sema tunashindwa kukuangalia. Yaani kama vile ambavyo hatuwezi kumwangalia Mungu, ndivyo ambavyo hatuwezi kukuangalia na wewe. Kaona okay, nifunike hiki kinachowatishia. Yesu asifiwe. Ndio mambo yakaendelea. Ndivyo wokovu ulivyo. Mabadiliko inawezekana hutayaona wewe. Wewe hadi uje uyaone ni baadaye sana. Lakini kuna watu watayaona, kuna watu wanakujua wewe kuliko unavyojijua. Haleluya. Kuna watu wanakujua kuliko unavyojijua. Kuna watu wanaijua ngozi ya uso wako kuliko unavyojijua. Kuna watu wanaijua sura yako kuliko unavyojijua. Kuna watu wanajua vipimo vya mashavu yako kuliko unavyojua mwenyewe. Ukiongezeka tu kidogo sema, "Hey, umenenepa." Jamani, wapi? Wapi? Kuna watu wanakujua kuliko unavyojijua. Haleluya. Hey, mpendwa, mbona umependeza sana? Wapi? Yaani wewe mwenyewe hata hujioni, unajiona kawaida. Kuna watu wanakujua. Kuna shuhuda zitaanza kutembea.
Usitembee na wokovu ambao hauna matokeo kwenye maisha yako. Sio tu ile Mungu ninamshukuru Mungu ananipigania. Sikiliza. Imesema hivyo, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele, watu wapate kuyaona, alafu wamtukuze Mungu. Watu wapate kukuona, alafu wamtukuze Mungu. Haleluya. Shuhuda usibebe wewe, wabebe watu wanaokujua. Watu wataona vitu ambavyo havionekanagi, hawajawahi kuviona kwako. Ni wokovu ndo kazi yake. Wokovu ambao hauwezi kukupa hela, achana nao. Wokovu ambao hauwezi ukafungua malango yako mapya ya kipato, achana nao. Hauna faida kwa Mungu na kwako. Na watu hawavuti kwa Yesu, hawavuti kwa Bwana. Ndio maana Yesu anasema nuru yenu na iangaze, mvutie watu, watu waone hiyo nuru, wamtukuze Baba aliye mbinguni, watu wawaone mlivyo nawili, mlivyostawi, mnavyoendelea, mnavyochanua, wapate kumtukuza Mungu wa mbinguni, wavutiwe na wao na Mungu wenu. Sasa angalia wokovu wa leo kama unawavutia watu. Haleluya watu wa Yesu. Haleluya tena. Haleluya tena. Kuna mahali tunatakiwa tutoke. Kuna mahali tunatakiwa tutoke. Asubuhi nilisema hivi, kipindi nimeokoka tu, mimi niliokokea ghetto kwa mtu. Nilipookoka tu na mahali nilikuwa ninasali, ninaabudu. Nilipigwa marufuku. Wakati kule kuna watu walinihubiriaga, nilikuwa sitaki. Kwa hiyo niliona sasa nimeshaokoka. Sawa? Na kuna watu pale kanisani walikuwa wanapenda sana niokoke. Wainjilisti walikuwa wanapiga injili pale. Mimi nilikuwa mpiga kinanda pale kanisani. Kwa hiyo walikuwa wanatamani baada ya ibada twende kwenye fellowship tukawapigie kinanda, hatutaki kwenda. Yaani mambo ya wokovu yani huko. Kwa hiyo kipindi nimeokoka nikasema sasa ndio acha sasa. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wanapenda niokoke, sasa ndio muda wa kwenda. Sawa? Yaani nilipigwa marufuku. Mimi nilikuwa tunafanya ibada za watu wawili nyumbani kwa mtu. Sikumuelewaga Mungu kabisa kwa nini. Na wakati mwingine nilianza kulichukia lile kanisa kwa sababu ya tafsiri zilizoanza kunijia. Kwa nini Mungu anikataze? Sawa? Ni hivyo. Yaani nilianza kupata tafsiri tofauti tofauti. Okay. Nikalelewa kwenye hali fulani hivi ya wokovu fulani wa miezi kuanzia mitano, mitatu mpaka minne. Nilipoenda kule kanisani siku moja, watu walishangaa sana kuniona. Sasa walichokuwa wananishangaa eti nimebadilika. Mimi mwenyewe kujiona nimebadilika sijioni. Sasa nimebadilika nini? Tunasema aise Mungu anatengeneza jamani. Mungu anatengeneza. Wewe ndio Boni? Ndio mimi. Aise. Aise. Pata shida. Mimi huko kubadilika hata sikuoni. Lakini wao wanaona eti nimebadilika. Okay, nikarudi. Tukakaa kama miezi mingine mitatu. Mama yangu yule wa kiroho akaalikwa pale pale kanisani kwenye fellowship, akaongoze maombi hiyo siku. Kwaya ilikuwa imetengeneza siku ya maombi ya kwaya. Kwa hiyo mama akaalikwa pale akaongoze hayo maombi, neno na maombi. Mama akaniandaa mimi. Akaniambia sasa nimealikwa kule na Eden, utaenda kuongoza wewe. Nikamwambia sawa. Akaniambia jiandae, nikajiandaa. Kwa hiyo tumefika pale, tumekaribishwa vizuri, mimi na kaka zangu nyuma back bench kule. Kwa sababu ni watu ambao hawaniamini na hawanielewi. Kaka zangu nyuma kabisa. Baadaye wakamkaribisha, tunamkaribisha mtumishi wa Mungu sasa ameshafika, tumeshafungua kipindi, sasa mtumishi wa Mungu uje uendelee na kipindi chako kama tulivyokuomba. Naye akasimama, akachukua maiki, akasalimia, akasema Lakini sitasimama mimi, nimekuja na mtumishi wa Mungu ataongoza yeye. Karibu mtumishi, ndio mimi. Nilipoangalia watu wakaanza kuangalia wengine pembeni, mtumishi. Na vichwa. Haleluya. Kasimama zangu pale, Bwana Yesu asifiwe, amina. Kajifunza neno. Kwanza tulipojifunza tu neno kawa tofauti sana. Baadaye nikawapitisha kwenye maombi. Kumbuka nimekaa kwenye hayo maombi ya moto miezi 6. Sawa? Nikawapitisha kwenye hayo maombi. Hawakuamini kama ndio mimi hata kidogo. Sikiliza. Mungu huyu huyu alinikataza nisirudi. Mungu huyu huyu leo tumeenda pale, tumeongoza na maombi na watu wamebarikiwa sana. Unajua ilikuwa ni nini? Wale hawawezi wakakutengeneza vile ambavyo ninataka uwe. Anayeweza kukutengeneza ni huyu. Wale hawawezi kukuhamisha kutoka huko uliko na kuja huku ambako ninataka uwe. Anayeweza kukutengeneza ni huyu. Sasa kilichotokea ni kwamba wale ambao niliwakuta kwenye wokovu, waliokuwa wananihubiria, wengine sasa hivi ni wachungaji, walitoka kuwa wainjilisti wakafungua makanisa wakaenda kusoma, ni wachungaji. Ndio ambao wananiitaga kwenye makanisa yao kwa gharama ambayo mimi ninaitaka. Sawa? Sijui unanielewa. Haleluya. Yaani nikikaa nao mimi ndo baba yao wa kiroho, alafu wao ni watoto wangu. Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotaka nikufundishe, unaweza ukaokoka lakini usihamishwe. Usipohamishwa hautakuwa na mabadiliko. Haleluya. Yaani hicho nimekuja kujifunza baadaye sana. Kwa nini? Kwa sababu nilianza kuwa na fikra mbalimbali, au kule wachawi wengi, au kule sio kanisa la Mungu, au kule nini. Ni vile Mungu anavyotaka uwe, wale hawawezi kukubadilisha. Ukikaa pale utakuwa vile vile. Kwa hiyo kuna namna Mungu anataka uwe, kuna mahali Mungu anapajua ambako sasa pakukuhamisha uwe tofauti. Baada ya muda mchache uwe chombo kiteule, baada ya muda mchache uwe chombo kipya, baada ya muda mchache ukirudi Yerusalemu wasikutane na Paulo yule yule muuaji, wakutane na Paulo aliyembeba Kristo, ambaye ndani yake kuna ishara, kuna ajabu, kuna miujiza. Tatizo hatutaki kuhama. Ndio maana tunakaa kwenye wokovu kwa muda mrefu lakini hakuna mabadiliko. Tunadumaa. Sikiliza, kuna chakula ambacho mtu akila kinamdumaza, na kuna chakula mtu akila kinamrutubisha, hadumai. Unamkumbuka Meshaki, Shadraka na Abednego na nani? Na Daniel. Sema hivi, mfalme ali ya wale watu ambao walikuwa wanatakiwa kula posho ya mfalme na wenyewe walikuwepo. Kwa sababu mfalme alikuwa ni anataka kuchagua viongozi wa nchi ile kwenye majimbo mbalimbali. Kwa hiyo kuna vijana wakachaguliwa ili sasa, sijui ni kwa miezi mingapi, sijui ni kwa mwaka, sijui miaka mingapi, wale chakula cha mfalme ili wanapoenda mbele za mfalme wawe strong. Sawa? Miili iwe inapendeza, wawe na afya njema. Kwa hiyo wale posho ya mfalme. Meshaki, Shadraka na Abednego na Danieli wakakataa. Wakasema, tunaomba sisi utujaribu kwa siku 10, utupe mtama na maji tule tunywe, alafu baada ya hizo siku 10 utuite wote hao wanaokula posho ya mfalme na sisi, alafu utuangalie, ukiona tunaendelea kudhoofika basi utupe chakula cha mfalme. Yule akida akakubali, yakawa ni anawapelekea mtama na maji hao wanne. Baadaye alipowaita akawakuta wamependeza, miili imestawi, wamechanua kuliko wanaokula chakula cha mfalme. Yaani wanaokula chakula cha mfalme walivyoenda hizo baada ya siku 10 ndivyo walivyoenda. Lakini hawa hiyo baada ya siku 10 miili yao ilikuwa imechanua, imestawi, imependeza, magiant. Haleluya. Yule bwana msimamizi mara ya kwanza alikataa, akasema mfalme akijua, hey, shingo yangu, shingo yangu. Wakamwambia basi siku 10 tu tujaribu.
Akawajaribu, baadaye akafuta kabisa posho yao, akawa ni anapiga yeye na familia yake. Nyie endeleeni kula mtama na maji. Naona mtama na maji unawakubali sana. Kuna chakula kinaweza kikarutubisha imani yako sio kawaida. Kuna mafundisho yanaweza yakarutubisha imani yako sio kawaida. Kuna uwepo wa Mungu unaweza ukarutubisha imani yako sio kawaida. Baada ya muda mchache ukawa mtu wa tofauti na wa pekee kabisa. Kuna mahali ukikaa unadumaa na watu hawatambui na hawaoni thamani ya wokovu wako. Kuna mahali ukienda kuna nafasi inakusubiri, watu wanatafuta mtu kama wewe. Kuna mahali ukienda watu wanaona utumishi wako, na kuna mahali unaenda watu wanakuona tu wa kawaida. Kwa hiyo alichokuwa ni anakifanya Mungu kwamba wewe utumishi nilioweka ndani yako sio wa kawaida. Ukikaa kule utadumaa, utakuwa kama wale. Sasa ninakuhamisha kwa sababu nataka nikutengeneze usiwe wa kawaida. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa tena? Kuokoka ni kuhamishwa. Ukiona watu wokovu hauna thamani kwao na unawafanya waendelee kuwa wahovyo, hawajahama, hawataki kuhama, wanataka wakae pale pale. Sasa pale pale kwao sio salama, kumewafanya wengine wasiwe salama, kumedidimiza na kufyonza imani za wengine, wanachechemea chechemea tu, lakini wokovu hawaachi. Kuna watu wangekubali kuhama, wangekuwa viongozi wetu mpaka sasa hivi wa kiroho, kwa vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yao, wangekuwa ni viongozi wa kiroho. Ila kwa sababu wamekaa mahali ambako panawadumaza, hawana mabadiliko, Mungu hawezi akawahamisha. Wanachokula hakirutubishi mwili wa rohoni, imani hairutubishwi, imani haipati nafasi ya kuoperate vile ambavyo Mungu ameviweka humo ndani. Haleluya. Mimi nilipokuwa ninafundishwa kule, sawa, nikishafundishwa baada ya muda mchache naambiwa andaa neno. Ninamfundisha mtu huyo. Hebu sema andaa neno. Unaanza kujitafuta, yani kufundisha tu mtu mmoja ilikuwa changamoto. Unafungua Biblia yani kuanzia mwanzo huoni hata neno la kufundisha. Usiku ananiambia andaa neno la maombi. Ya. Haleluya. Sasa ufundishe tu wewe unayejua jamani. Na tuombe na tulale. Tena waanza kutafuta tena watu wengine tena jamani, wa nini? Haleluya. Haleluya. Kumbe unatakiwa na wewe uandae neno. Unatakiwa na wewe uwe mhubiri. Unatakiwa na wewe uwe mwalimu. Unatakiwa na wewe uwe unaombea watu. Unatakiwa na wewe, yani kuna mahali ukienda lazima ulicho nacho.